Ebana, mambo vipi mtazamaji, mambo vipi mwanafamilia wa chaneli yetu ya Bio Media Official Rose D, na kukaribisha karibu tena kwa ajili ya kutazama taarifa mbalimbali ambazo basi tumeweza kukuandalia hapa mpaka tamati. Bana, mtangazaji wa Mjini FM Radio ambaye alifungiwa kwa kumzalilisha Dogo Pateni kwenye interview ambayo iliweza kutrend siku mbili tatu zilizokupita, basi ameweza kuomba msamaha. Sasa hii imekaa vipi? Pengine kuna mwanafamilia ndo kwanza analijua hili. Bana, ni interview ambayo alifanyiwa msanii chipukizi ambaye anafanya nyimbo za Bongo Flava mahadhi ya Singeli. Hapa tunamzungumzia Dogo Pateni ambaye siku kadhaa zilizoweza kupita aliweza kufanyiwa interview katika chombo cha habari cha Mjini FM, interview ambayo iliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema alichofanyiwa Dogo Pateni ilikuwa ni uzalilishaji. Sasa watangazaji wale wameweza kufungiwa na bodi ya ithibati ama kusimamishwa kazi za uandishi wa habari na wameweza kuomba msamaha. Sasa ni mmoja tu kati ya watangazaji kutoka kituo cha Radio Mjini FM ambaye anaitwa Perfect Cryptism, amejulikana kwa jina hilo. Yeye bwana ameamua kuomba zake radhi kwa mashabiki zake, akiwa mmoja wa watangazaji ambao walikuwa wakimfanyia interview Dogo Pateni, na hata kwa umoja wa wafanyakazi wenzake wa redio hiyo kuwa anatambua ni makosa ambayo aliyafanya wakati wa mahojiano na ameamua kuomba zake msamaha kwa Tanzania. So nipitie kile ambacho amekiandika. Bana, mtangazaji huyo ameandika hivi: ningependa kuchukua fursa hii kuomba radhi za dhati kabisa kwa mwenendo ambao niliuonyesha mbele ya mgeni wetu, mdogo wangu msanii Dogo Pateni, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 7 2025 katika kipindi cha redio cha Gen Talk ambayo mimi ni mmoja wa presenters wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka ajibu maswali kwa lazima si cha hadhi, sio kwa kitaaluma, na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwa mgeni wetu, lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhehesha mimi binafsi, familia yangu, hali kadhalika wote ambao mliotegemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli hamkustahili. Ninakiri kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji, na kituo changu cha kazi. Naomba mniwie radhi. Nalichukua suala hili kwa uzito mkubwa, kwanza kwa kukiri kuwa nimekosea na halikuwa kusudio langu, lakini pili kuomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Pateni kwa tabia niliyoionyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu. Kama binadamu nina mapungufu na hili sikulidhamiria na ni la kibinadamu, na niwaahidi kuwa nitalirekebisha, ninalirekebisha. Namshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Pateni, walezi wangu kitaaluma, bodi ya ithibati kwa mwongozo mzuri na malezi, na ninaahidi kufuata maagizo yote mlionipatia ili basi niweze kujifunza zaidi na zaidi katika taaluma hii niipendayo sana. Mimi bado mwanafunzi na daima nitabaki hivyo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni yenu katika suala hili, na ninaahidi kwa roho safi kabisa kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mliosema nitazizingatia bila kinyongo chochote. Na kushukuru sana kwa kusoma ujumbe huu wa kwangu, hii barua yangu, samahanini. Samahani yangu pia kwenu nyote nilio wa kwanza, huku nikiomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendelee na uhusiano mzuri tulioujenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Bana, hii video baada ya kufungwa show na kwenda na kuwekwa sawa, hii ni kuonyesha love na kumuonyesha situation nzima. Bana, ni katika tukio ambalo limeweza kujitokeza siku kadhaa zilizoweza kupita la Dogo Pateni kufanyiwa kama udhalilishaji hivi katika interview na watangazaji wanahabari kutoka chombo cha Mjini FM, interview ambayo wachambuzi, watunguli, watu maarufu wametafsiri kama watangazaji ni kama vile hawajasoma, hawajakwenda shule, hawajui maadili na mambo kama hayo. Hali pia ambayo ilipelekea mpaka bodi ya ithibati ya vyombo vya habari kuingilia kati sakata lile na kuweza kuwasimamisha kazi watangazaji wale ambao walihusika katika kumu-interview Dogo Pateni. Sasa kitu ambacho kimehappen right now ni kwamba mtangazaji yule ameweza kuamua kuandika msamaha kwa wote ambao waliumizwa, ikiwa wale watu maarufu ambao walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kukosoa ile interview, lakini pia wasoma comment mbalimbali, watu mbalimbali, mashabiki, wasikilizaji Mjini FM, wasikilizaji ama mashabiki wa Dogo Pateni, watu waliwaka ile kinoma na so kila mtu alikomenti lake.
Lakini katika msamaha ambao umeombwa sasa na mtangazaji huyu ameweza kuomba radhi kwa watu wote. So kila ambaye aliweza kuboeka, aliweza kuchukia interview ile iliweza kumkera, basi msamaha kama ambavyo nimekupitisha hapo, ameamua kuomba radhi mmoja wa watangazaji wale ili basi muweze kumpokea kwa sababu ameamua kubadilika, naamini alikosea, lakini katika masuala ya ubinadamu tu kama ambavyo wengine wanakosea. Kwenye comment section niambie, umemsamehe mtangazaji, umewasamehe watangazaji kama ambavyo radhi imeombwa, ama bado una kinyongo moyoni? Kuna jambo unatamani pengine zaidi liweze kufanyika kwa kile tu ambacho walikifanya? Ninatarajia kuona hapo wadau mkituambia, wewe msamaha umeupokeaje vipi? Umemsamehe ama bado? Comment section ni kwako. Hii ni Bio Media, tuendelee kukusogezea zile update mbalimbali kutokana na taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo na tuendelea kukuhabarisha. The microphone official Rose D, kama kawaida, tukutane next up.